Naitwa Jane Kihara, mbunge wa Naivasha, na sio wa mara moja na sio mbili. This is my third term. I was in parliament with His Excellency akiwa waziri wa Foreign Affairs in Kibaki government. Kwa hivyo nimekuwa hapo na ile uongozi mbaya ya Moi niliiona na imerudi tena. Watahiniwa, congratulations, we are happy for you. Kenya inaangalia nyinyi. The worry that Kenyans have because they have decided this government has to go is your unity all the way. Tunasikia wananyemelea nyinyi, lakini nyinyi ni nyinyi tunafuata na mko na wafuasi wengi. So bishops, pray for this team so that they go all the way. Mambo ya hiyo pesa tumekubaliana. Ikija kwako, ikiletwa na mzee nyumba kumi, ikiletwa na chief, ikiletwa na pastor, sijui kama atapata pesa, tumia. Because tukule hiyo pesa. Wale wanaenda State House kukula hiyo pesa, saa zingine ako na mgonjwa nyumbani, mtoto yake ako nyumbani, mambo imeharibika yote yote, uongo imekuwa mwingi. Badala ya kutafutia vijana kazi ni kuwaua, na wewe ndio uliahidi kazi. So Kenyans, sisi tufuate hawa wajamaa watufikishe State House so that they can save this country. Hii nchi imeenda. Hii nchi imeenda kabisa. You are our saviors. Tukienda mbele ni kwamba vile nimesikia Munyaka akisema, kila mtu ashikilie mahali jamii yake inashika. Si ndio? Tushikilie hawa. Sisi huko na Rift Valley tumesema tuko na Riggy G. Riggy G akituambia vile atatuambia tutafuata. Si ndio? Stephen Kalonzo akituambia hapande hivi mtafanya, si ni hivyo? Lakini we must save this country. Prayers, kanisa ni ndio kitu ya maana. Wacha nisiongee sana sababu mimi naongeanga wananishika. Asanteni sana. Mungu awabariki. Spread the good word because you've been given a job to do.
Asante sana. Your Excellency, hii mambo ya pesa isiwatishe sana. Kule mitaboni yako watu wanasema kula kwa Kasongo, kura kwa Kalonzo. Endelea.
Asante. God is good and all the time, and that's his nature. Wow. Kwa viongozi wangu United Opposition, kwa clergy, mwanzo nataka kuwa congratulate wote ambao wachungaji ambao mmekuwa ordained leo. May the Lord guide you as you go to do his work. Jina langu ni Mawathe. Nafanya kibarua hapa Embakasi South Constituency. Mimi ni mtu wa mkono watu wa Embakasi South Constituency. Jambo ambalo mimi ningetaka kuzungumzia, kuna hii pang'ang'a propaganda ambao wanaeneza kila siku. Oh, fulani ameenda State House. Oh, sijui nani anakuja State House. Oh, tunazungumza na fulani. Wacha tuwaambie ukweli, ama tumezungumza na fulani, tumekutana na fulani jana usiku. Hiyo propaganda, Kalonzo will never join you. Kalonzo atasimama na wananchi. Hiyo propaganda imeenea sana kwa mitandao ya kwamba fulani na fulani wanazungumza. Kalonzo hajawahi kuzungumza na mtu yote. Wacha niwaambie authoritatively.
Kalonzo hajawahi kuzungumza na mtu yote na hatawahi kuzungumza na mtu yote, sababu yeye yuko hapa kukomboa Kenya. Hii team yetu ya United Opposition ya Kalonzo Musyoka, Riggy G, Eugene Wamalwa, ndugu spika wangu Justin Muturi, hakuna siku ambayo hata mmoja wao atawahi kwenda State House ama kuzungumza na mtu wa State House. Sisi kuweni tayari kupelekwa nyumbani. Kwa nini watu ambao wana uongozi ama asilimia 72, 74%, 72 to 74% waje kujoin mtu ambaye yuko na 16.8, 17%? Wewe nyinyi ambao mmefanya hayo makosa, mmedhulumu wananchi, mmelete ma outback huko, mnafanya abduction, hakuna mtu anataka kuungana na nyinyi. Hakuna siku hata moja, wacha niwaambie, Kalonzo atawahi kuungana na nyinyi. Kwa hivyo hiyo propaganda, the propaganda machine, endeleeni, lakini mjue ya kwamba nimewaambia authoritatively, hajawahi kutana na mtu yote na hatawahi kutana na mtu yote. Asanteni na Mungu awabariki.
Vinara wetu ambao wako hapa, mabishops na mapastors ambao wako hapa, kanisa ya hapa Mutituni, hamjambo? Hamjambo tena. Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Hebu salamu ya Wiper hapa kwa kanisa. Asante sana. Mimi naitwa Gideon Mulyungi. Gideon Mulyungi ni mjumbe wa Mwingi Central kutoka Kitui County, mahali ambapo Mheshimiwa Kalonzo anatoka. Na nimeleta salamu kutoka Mwingi. Umepokea? Onyesha kwa mkono. Asante sana, nimeshukuru sana. Mimi nataka kwanza kupongeza hao ambaye wamevalishwa kofia ya kuhubiri. Na pia nataka kupongeza vinara wetu kwa kuungana pamoja na kutuunganisha pamoja kama jamii tofauti tofauti. Mimi hapa Mutituni nataka kuwaambia muanze kuzoea rais wenu ambaye anakuja. Sasa hii ako hapa tu. Ameketi, muanze kuzoea. Pigwa picha. Ya, salimia. Ya, mapema. Muanze kuzoea. Because he's one of them. For the first time, the Kamba community has united with the Mount Kenya. For the first time. Na ukienda kwa historia tangu tupate independence, there is no president who has become president of Kenya without the support of Mount Kenya. Now the time has come. Time has come. We are together, ndio nasema anza kuzoea. Mimi nasikia pande ile ingine wanasema ati Riggy G ako na sura mbaya, hawezi kuongoza Kenya. Ya? Hii sura ya Riggy G ndio sura ya Mungu. Hiyo sasa ndio sura ya Mungu. Muanze kuzoea hizo masura. Ya? Hata mkiona Kalonzo ako na sura mbaya, anza kuzoea. Because that will be the president of Kenya. And I want to ask the church, you pray for these leaders. These leaders so that they can be protected as we move forward. Ndio watutoe kwa nyororo ya matapeli wale wanaongoza Kenya saa hii. Asanteni sana na Mungu awabariki. Thank you very much.
Asante sana. Mheshimiwa Mercy Gakuya, can you just wave tafadhali kwa sababu ya masaa? Huyu alikuwa mbunge wa Kasarani. I thought you stood when the aspirant stood. Ama uliwacha kuitisha tena? Sasa nataka kumkaribisha seneta wetu wa Machakos na senators wale wengine muje hapa mbele na mfanye haraka haraka kama wabunge vile wamefanya. 5 minutes tumalize hii maneno ndio tusikize sauti ya viongozi wetu. Senator Agnes Kavindu Muthama, AKA Kavamama.
Your Excellencies, wahubiri wa Injili, Apostle, Na wale wengine na wao ambao mmekuwa ordained leo, congratulations. Waumini nyote na wasalimu katika jina la Yesu. Amjambo. Niseme tu Apostle tumetoana mbali na yeye, tulijuana akiwa Okay, naambiwa niongee baadaye.
Okay. Asante sana. Okay. Asante. Kwa majina naitwa Senator Kinyua kutoka gatuzi ya Laikipia. Kwanza kabisa nataka kuwapongeza hawa ambao ni mapasta pamoja na evangelist ambao wameteuliwa siku ya leo. Tunawaambia kongole na heko. Kwa principal wetu nataka kusema asanti kwa vile ambavyo mnaendelea kutuongoza. Kwa kanisa tukiongozwa na apostle wetu. Mimi sina shaka rohoni kwa sababu nilikusikiza pale na umesema ya kwamba, na wewe kwa sababu ni apostle, wewe unatabiri. Umesema ya kwamba hii ndio serikali ambayo inaingia. Kwa hivyo sitaki kusema mengi. Mimi uliposema hivyo nilisema amen na nimekubali. Jambo lingine tena ukasema ni ya kwamba mtu akiitwa na mwito na Mungu haijalishi ni nini kingine ambacho kinatendeka. Riggy G wewe useme ni sura mbaya, Kalonzo useme ni sura mbaya, ambaye Eugene Wamalwa useme ni mbaya, ama Muturi useme ni sura mbaya, hiyo ni pang'ang'a. Ameitwa na Mungu. Na ikiwa ameitwa na Mungu, hata sikiza kejeli zako, hata sikiza pang'ang'a zako, sisi tunaendelea mbele. Na kama vile kulivyosemwa, Rais wa Jamhuri ya Kenya mwaka wa 2027 ako pamoja na sisi hapa walio hapa. Na sisi tunataka kuwahakikishia tutasimama wima. Kama vile apostle alivyosema, wewe Riggy G, wewe ndio ulitusukuma ukatupeleka kwa huyu mtu. Na nguvu hizo hizo ndizo utakazotumia kumsukuma nje huyo mtu ambaye ulileta. Mimi ninajua hiyo. Na hivyo hivyo nimesikiza, kwa sababu nilikuwa nikisikiza nikasikia kwamba ati mchungaji apostle hawakusikiza na vizuri na Munyaka, ndiposa mambo yakaenda segemnege. Na wewe vile vile, wewe Riggy G na Kalonzo Musyoka hamukusikizana. La kama vile apostle wameshikana na Munyaka, mambo itaendelea vizuri. Vile masikana Kalonzo Musyoka na Riggy G, mambo itaenda mzuri 2027. Mimi nawaombea na nawatakia mema na najua mambo itaendelea kuwa mazuri. Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, Riggy G pamoja na Muturi, sisi tuko nyuma yenu. Na mwezi 2027 kama vile Biblia inavyotuambia, tutakuwa tukifika Nineve, na hapo ndipo yule samaki mkubwa atatapika. Atatapika Kenya yetu mambo aliyotuibia. Hiyo itakuwa tutakapofika Nineve, Jona atatapikwa. Kenya itatapikwa mambo ambayo imepelekwa katika ule ujeuri wa sisi kulipishwa kodi kubwa, sisi watoto wetu kutoka masomoni kuingizwa kwa vitu vinaitwa sha, she, shi, sho, shu. Tutaondoka pale na tutaendelea mbele. Jamani, kwa hayo mengi au machache, nataka kusema Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Yusufu abariki sana hapo, bariki asinsawate na mimi John Kinyua. Asanteni sana.